Jina naitwa Mwalimu Idrisa Saidi Mohamed. Mwanangu anaitwa Saidi Mohamed Saidi. Kwa ujumla mchakato haukuwa mgumu, isipokuwa baada ya yeye kumaliza kidato cha sita na kutafuta nafasi kwa ajili ya masomo, tuliwasiliana na watu wa Global. Watu wa Global wao wakatuelekeza taratibu zote za kuanzia mpaka kufikia hadi leo tunasafiri. Kwa hiyo hakukuwa na matatizo zaidi. Yeye anaenda chuo kinaitwa Lovely Professional University. Ndio chuo ambacho anaelekea kusoma. Mimi nashukuru na nimefurahi kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na nia hiyo, na tulimwahidi kama utafanya vizuri, na bahati nzuri amefanya vizuri. Kwa hiyo na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumejitahidi, tumejichangisha, basi tuna furaha na yeye tunataka awe na furaha kama ambayo sisi tunayo. Na matarajio ni makubwa. Kwanza matarajio yetu amalize vizuri masomo yake, afanikiwe kile ambacho mwenyewe amekusudia. Mengine tena mipango ya Mungu baadaye. Lakini pia kuna uwezekano akimaliza akaendelea zaidi mpaka pale ambapo yeye atasema sasa, baba, mimi naona nifanye mambo mengine sasa. Global, kwa upande wa Global mimi nafikiria yani mambo mengi anayofanya ni mazuri na tunashukuru kwamba taratibu zao ni nzuri, isipokuwa tunawashauri tu labda kuna maeneo mengine hawajafika au hawajulikani. Kuna wazazi ambao wana uwezo wa kupeleka watoto wao nje, lakini zile taratibu hawazijui. Kwa hiyo ni vizuri waongeze wigo wa kujitangaza na kuwafikia wazazi wengine ambao wanafikiria wana uwezo wa kufanya mambo hayo lakini hawajajua taratibu zikoje. Kwa upande wa serikali, serikali labda ingetusaidia na sisi, kwa sababu wazazi tunapopeleka watoto wetu kusoma nje, sio kwamba labda tuna uwezo mkubwa sana, lakini tunajibana na nini. Sasa watu bodi ya mikopo iwafikirie na wao kuona kwamba wazazi sisi tunaingia huku na huku watoto wasome. Kwa hiyo na wao kama upande wao bodi ya mikopo, upande wa serikali watusaidie tunapokwama, au waanzishe taratibu ambazo at least itasaidia hata kwa kiasi kidogo kutuongezea ada, kitu chochote kile kwa watoto ambao tunawapeleka nje, kwa sababu wenyewe nao ni upande mmoja tunasaidia na sisi serikali kwamba na sisi tunapeleka na wakirudi wanatumikia taifa kama watoto wengine wanaosoma vyuo vingine na wanaolipiwa na serikali.